Na dada Rebeka ni mdogo, lakini Waswahili wanasema ni kadogo ila kana mambo. Unaweza ukaona kama mtu ni kadogo dogo ila shetani anakaendesha hako kuliko hata wakubwa. Sasa nipo na dada Rebeka hapa. Yeye siku chache zilizopita alitaka kujichoma kisu kwa ajili alitaka kujichoma kisu kwa ajili ya kakijana fulani hivi. Sasa tunamshukuru Mungu kwanza, na sisi tunajua kwamba hatua yote ambayo unakuwa umeipitia na ujinga wote unaokuwa umeufanya, basi unatumia ujinga huo kuambia wengine, ukisema kwamba jamani, nyie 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 mwogope, ogopa moto, kanyaga moto, uwe mdogo uwe mkubwa, moto unakuunguza. Basi aongea tu yeye kwa ufupi, kwa sababu najua mpaka sasa tusingekuwa naye mpaka sasa. Ongea kwa ufupi sana na ongea kwa ufupi pia wasaidie na mabinti wengine ambao sasa najua wangesema una shoot clip na watoto wadogo, watoto wadogo. Saizi watoto wanakuwa wadogo darasa la 6, la 7, form 1, form 2. Hamna kitu, nakuta wameharibiwa watoto, wanajua wanaume kama nini jamani mwe. Basi tunamshukuru Mungu sana. Unavyoona kadada kangu hapa ni kadogo dogo, ila sasa shetani amekaingia kweli kweli, lakini sasa tunamshukuru Mungu kwa hatua ndogo kaliopo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ujinga wote tunaokuwa unaofanya, basi unatumia ujinga huo huo kuwafundisha wengine. Basi dada Rebeka, sema walau kwa uchache. Kwa hiyo sasa tusingekuwa na wewe mwe. Aya, sema mwenyewe.
Jamani, shetani huyu anajua kudhalilisha watu.
Ndio.
Na mimi namshukuru sana Mungu, maana hata hivi nilivyo, hata msingekuwa mnaniona, labda nilikuwa nimeshakufa kwa sababu ya jambo dogo dogo dogo, yani jambo ambalo yani kwanza ni la kudhalilisha, unajidhalilisha mwenyewe. Yani nilitaka kujiua, nilitaka kujitoa uhai kwa sababu ya kijana fulani. Yani yule kijana eti kaingia kwenye akili. Yani unakaa unamwaza kijana hadi nafikia hatua kuchukua maamuzi ya kutaka kujiua. Nilikuwa nimefika mbali sana. Kweli huyu Mungu, huyu Mungu ni mwema sana.
Alafu sasa juzi ni shoot clip na kina nani wale wadogo zenu wakasema eti na shoot clip na wadogo. Wadogo. Sasa ukimwona wewe unaweza kusema ni kadogo akajui kitu, kumbe ni kadogo ndio akataka kujichoma kisu kwa ajili ya kijana.
Yani
Lakini sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kama sio Mungu sasa tungekuwa tunasema marehemu. Sasa hivi utajichoma lini tena kisu au
Siwezi. Siwezi dada, yani siwezi kufanya tena huo ujinga. Yani siwezi. Maana nimeshajua uzuri wa wokovu, nimeshajua hata kusema makosa mbele ya watu pia napo nimejifunza kwamba kuna mtu mwingine labda alikuwa na ile nia au alikuwa na lile wazo ila likatoka kupitia yani kwa kusikia kwamba mimi nilikuwa vile, alafu lile jambo likaongelewa mbele ya watu, akajifunza kwamba hii kama huyu ameweza kutoka hapa Na mimi inawezekana kutoka hapa.
inawezekana. Mabinti msijinyo.